Hello, hello guys. Ni ajeni wa jamaa. It's been a long, long, long time. Kama naonekana kwa YouTube channel wasee. Watu mmelia, mmelia sana, mmepiga makelele. Ati Boy Kitenge mwenyewe akuje kwa show atuambie. So guys, I'm back na nimekuja full force. Nawaletea vitu moto moto. Tunaenda kaboom. Yaani mambo ni moto moto, mambo imechemka eh. So guys, leo nakuja na ile moto sana, ile kali sana. Hii nayo ni moto sana, inaitwa DPT High School eh, DPT High School. Hapo tu high school kwenyu tu, hapo high school kwenyu tu penye ulisoma. Unakumbuka ulifanyanga nini eh? Unakumbuka what happened ukifanya high school eh? High school unadanganya nini eh? Yaani maisha ya high school. Ba mimi nilisoma pale inaitwa Kivayua Boys High School. Watu wa Kivayua mnaweza sema kitu muone vile life inapiga eh? Hey, so guys, the story pale high school zilikuanga moto. Ati unakisha moto haisimiki, haizimi. So guys, to the story. So leo guys nakuja na DPT nyingine kubwa sana hapo. Hapo high school life ilikuwa aje? Mimi nakuja DPT nyingine kubwa sana. Mimi high school kuna kitu moja nakumbuka tu yenye ilinibambanga sana eh. Ati unaenda kwa choo eh? Bado unatoa shati, unatoa na sweta, una hang hapo nje. Huwezi ingia kwa choo na hizo nguo zote. Ukiingia na hizo nguo zote unatoka huko na harufu, umebeba harufu yote unapeleka class eh. Wase bana, nilikuwa natoa sweta, natoa hii sweta yangu eh. Natoa tu sweta, natoa shati, naeka hapo nje, naingia kwa choo. Ha, mimi naenda shonde yangu hivyo hivyo. Kabumu nimemaliza, narudi nje navaa. But the moment unatoa hivyo, nataka ukuwe macho eh. Unatoa hiyo shati eh, ukitoa hiyo shati tu hivyo, ukiangisha hapo, ukiingia hivi. Jamaa naye nani? Jamaa naye anakubeba. Yaani ulikuwa unasema anakusanya eh. Jamaa unapata jamaa tu, jamaa anakusanyia hiyo pepo, hiyo shati anaenda nayo. Wewe ukitoka kwa choo unapata sina nguo. Nguo hakuna eh. Hiyo life ilikuwanga noma sana. Jamaa ananibeba shati, bana ananibeba tu shati inaenda eh. Ni sawa nakubali. Another thing I say bana, ati keep on running, keep on running. Yaani tuna run tu kwa njia tu. Asubuhi ndio hiyo tu. Kuna tu mwalimu mmoja tu bana, yani alikuwanga anatisha shule yote. Wewe unakimbianga tu na yeye tu. Ukisikia tu, next week we shall have the following teachers on duty. Wanasoma na wanakuja. Ukisikia hiyo jina, unasema tu wewe kuisha. Aye, jamaa unakimbianga tu asubuhi. Alafu kitu kingine bana, yaani unabebanga sisi tulikuwa tunaitwanga mhalango, eh? Yaani ile unga imelala mnaganda nini nini. Hiyo tulikuwa tunabebanga hiyo. Yaani life ya high school bana ilikuwa miserable life. Miserable life. Ukisikia kesho ni pepa. Unaamka mangware saa 10 eh? Unaamka tu mangware saa 10 unasoma unasoma unasoma. Hiyo ni mao hesabu eh? But ukienda kwa hiyo pepa, hakuna kitu unaona bro. Ama si hakuna kitu unaona. Unaamka tu pepa tu ni blank. Yaani unajaribu like unaona wenzako tu wameinama tu. Wanakaandika kaandika, lakini wewe huoni kitu. Your life a lie. Alafu another thing nilikuwa nabambika na DPT ingine high school bana. At girls school yenyu ni gani? By the way unaweza tag hapo useme girls school yako ilikuwa gani? Unataka hapo chini. Niambie girls school yako ilikuwa gani? Mimi ilikuwa Kivayua Boys. Sijui ilikuwa unataka. Tulikuwa na date mashule mingi. Hapo chini down tu andika girls school yako ilikuwa. Niandike tu hapo kwa comment section girls school yako ilikuwa gani, unaona? Maboys, alafu mademu muandike girls school yenyu maboys, boys school zenyu zilikuwa nani, eh? Si tulikuwa tunaandika class, tunaandika full scope list, a list of names and then mnaweka ma phone number eh? And then mnatuma kwa hiyo girls school yenyu. Alafu mkifunga shule unangoja simu, unangoja tu unaingia shule, unangoja tu yani they call you back ama they text you, wakutext wakuulize, hey, what is happening, ukoje? I got your number on this, on this, on this. This life a lie. Here life a lie. Alafu kitu sababu nilikuwa naboeka nayo bana, kemba. Mi kemu ilikuwa inaniboa walai. Unaweza andika hapo chini useme kemu ilikuwa inakupeleka ama sababu gani ilikuwa inakuboa high school. Mi kemu ilikuwa inaniboa tu walai. Kemu nilikuwa nalala. Walai kemu ilikuwa na alafu tulikuwa na teacher yule alikuwa anaongea sauti ya upole. Sasa kemu ilikuwa si hata nalala hivi, naweka mikono hivi and then hivi nalala. Hiyo tumetoka kwa ma subject. Another thing, dip ingine ya tatu eh? Ni ile morning preps ya kuamka eh. Sasa teacher anakuja class, anatoa mbio. Wake up, wake up, it's time, wake up, it's time. Wake up. Anampiga shoni. Wake up, wake up. Sasa mnaamka mbio eh. Ndio kuna usiku ule msee tu lazima akuje na bed sheet eh. Akuje na bed sheet class. Kuna msee alikuwa anakuja na bed sheet class. Anakuja na bed sheet unajifunika hivyo and then una Naenda kulala. Eh. Hiyo usingizi ilikuwanga tamu, wakikupata wanakupiga viboko viboko viboko, unapigwa kama mjinga. Eh bana, hiyo class. Hiyo class me I won't forget hiyo class. Sasa tulisoma Kivaya bana 2016. Big up sana watu 2016, mnajua tulimaliza 2016 for 4. Sisi tulikuwa watoto wa Matiang'i, the first class of Matiang'i. Tulikuwa ma first born wa Matiang'i, eh? Big up mazee. Watu unaweza andika hapo chini ulimaliza mwaka gani shule? Andika tu comment. Tuone mtoto wa Matiang'i, au mtoto wa Makoha ama mtoto wa Kaimeni wa 2015 wenye mliiba exam hivyo. Sasa hiyo life ya high school ba. Another thing, eh? Another thing tunakuja kurudia chakula. Sisi tulikuwa tunaitanga rough share, eh? Sisi tulikuwa tunaitanga rough share. Hapo chini sasa comment ilikuwa kwenye shule yenu mlikuwa mnaitaje rough share ama sisi tulikuwa rough share ama square. Yaani hiyo chakula unairudia, eh? Mimi by the way form 1 nilirudia chakula, nirudia uji. Na unakunywa uji haina sukari, unavuta. Uji hiyo unakunywa hauna do, unaona hauna pesa. Hiyo ni debate ingine kubwa sana mimi na bado. Another thing debate ingine. Bwana walimu, mbona mtunyimanga simu hivyo? Eh. Bwana mtunyimanga simu. Unaonanga simu ni gold. Wa. So walimu wanatutesanga wa high school lakini. Yaani unajiomba simu kwa mwalimu, unajiomba simu, they just anakupeleka peleka tu, ananyima simu kama ni gold. Sasa nashika simu kama ni yangu. I can touch. Anaweza shika simu ya 50K and use it. Unaona? Walimu high school mko tu bo, mnatufanyia ile kitu ba. Ai. Alafu ukipata hiyo simu unapitia cousin wa cousin, bro wa bro, sijui nani. Yaani wakutumia pesa. Na wanatuma pesa. Kwanga tajiri mwingine ukienda mtaa, ukitoka shule umeenda mtaa umepiga maluku zingine unashinda do ulitoka wapi? Kumbe do nao ulipora, eh. By the way. Guys, mimi nabambikana na DBT za high school wase. Kama uko na DBT ile kali hivyo unaweza comment hapo section wase. Yaani leo ni mama tu nawaletea ma DBT za high school on Boy wa Kitenge Show na bado nawaletea ma DBT kubwa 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 kubwa. Yaani kitu bambika. But maparo, ndio maparo, wazazi bana, walimu, ni kwani wazazi, walimu bana. Kuna kitu mnadanganyanga nayo bana, ati soma bana, ati usilale saa huko nje utalala. Bana hiyo kitu hakuna, si sai mimi. Sasa hata nizaamka 4, eh. Hiyo kulala hakuna. Hiyo usingizi hata ikujingi saa hii. We are outside there suffering. So bana, kama ungali high school ama ungali Oraimo, bana soma. Kama boy wa Kitenge nakwambia soma soma soma. So guys, I was just testing how the wave is, vile YouTube channel inaenda. So guys, kitu nakwambia afanye hivi mkuu, eh? Kama niangalia, piga tu collection hapo, useme chuo yenye ulisoma and then useme DPT yenye ulipitia. Mimi nimeshare DPT kiasi kiasi. Ni mob nikiamua kushare naweza share ni 3 hours ama ngapi. So comment section hapo hivyo and then fanye hivi guys, subscribe bana my YouTube channel Boy wa Kitenge mwenye hapo hivyo. Kijana wenyu, celeb wenyu, nafanya vitu pole pole. Guys, keep on supporting, keep on subscribing. Tutafika tu, ipo siku tutafika. So guys, nasema tu kaboom na nimeenda. Bye bye. Subscribe guys, subscribe. Nawapenda bure sana. I love you guys. Nawapenda sana. Salute kwenyu.